Watu wanauza, wananunua ardhi for different reasons. Kuna mtu maybe anauza ardhi yake kuwa ako na shida, na utapata maybe saa nyingine mtu anauza ardhi yake below ile market price, bei duni, kwa sababu ako na shida na inasema, watu wanasema kuwa kile chako ndo kitakufaa.
Bei duni yani kabisa. Kitakufaa, naam.
So ataiuza kwa bei duni, not katika ile market price, maybe kwa sababu anahitajia pesa kwa haraka. So munaweza kuwa mumeafikiana katika bei, but it does not necessarily mean that katika ku calculate stamp duty itakuwa based on ile value mliokubaliana. So mkishamaliza kila kitu, kuna form ambayo mutajaza kuwa nani anamuuzia nani kitu fulani kwa bei fulani, and then itapelekwa kwa government valuer ambaye yuko hapa Mombasa. So katika kila registry Kenya nzima yuko government valuer ama wako government valuers waliowekwa, so that wale government valuers once wamepelekewa, watachukuliwa, watapelekwa katika ardhi, ni mahali gani unapotaka kununua, wataangalia, watapiga hesabu yao and then watadetermine the value of the land. Wao kazi yao ni kudetermine the value of the land according to zile calculations zao. So once ile value imekuwa determined, that is when utadetermine 4% utakayolipa ya stamp duty, kwa sababu hii ni ushuru ya serikali.
Lipa. Oh, haujipangii mwenyewe.
So yes, so hii ni ushuru ya serikali, so hakuna kuwa wewe utasema mimi inafaa nilipe pesa fulani. So serikali wao wako nao watu wao, wanao experts wao ambao wameandikwa wanalipwa na serikali for the purpose of kufanya hii kazi. So ni mambo ambayo kama unavyosema ni yanatokezea sana.
Okay.
Watu, a lot of people wako na expectation kuwa ile bei tuliyokubaliana ndio italipwa stamp duty, when in actual sense inaweza bakia hiyo hiyo, inaweza kwenda juu. So it can't unfortunately kuregea chini.